Yeah, it's a party after party. Bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake ameweza kushare moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kwenda kuwashangaza watu wengi, ambapo wakiwa wanaendelea kusherehekea ile Single Again remix ambayo amefanya na Ruger, akiwa amewalika watu mbalimbali kufanya after party ya kufanya na vitu kama hivyo. Ameandika ujumbe huu ambao nakuja kunukuu hapa leo na kisha uniambie una maana gani ama Harmonize amelenga kitu gani hapa. Ameandika, leo nina furaha, furaha ambayo inaweza nifanya nimuite Mwijaku, Baba Levo na H Baba kwa pamoja, yani waite kwa pamoja nyumbani kwake pale Konde Gang Village. Na amesema leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli kati yao. Atakayewahi kufika na akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri, huyo ndio mumzingatie zaidi. Mjue kabisa alikuwa rafiki dam dam. Leo leo Village, no medias, no recording for memory, for memory. So Harmonize ameweza kushare ujumbe huo akiwahitaji ama akiwataka H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo, mmoja kati ya watu ambao pia wengine walikuwa katika upande wake kama vile Baba Levo pindi yupo Wasafi, Harmonize basi alikuwa akimtetea pia na alikuwa akiwa mshikaji wake pia, lakini pia H Baba pia tulimuona akiwa upande wake, lakini ghafla mambo yakageuka. Lakini pia H Baba ndiye ambaye alikuwa bega kwa bega, yani unaweza kusema ndo chawa namba moja wa Harmonize kwa kufanya mangoma na manini manini, lakini mwisho siku mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wote hao walifika hatua ambayo kuweza kumponda Harmonize kutokana na mambo mawili matatu ambayo ameweza kutokea hapo, kutokea na sababu tofauti tofauti. Lakini Harmonize bwana amekunjua moyo na kuwahitaji katika shughuli yake, na amesema atakayewahi kufika na akavaa nguo zake nyeupe vizuri, kwa sababu ni white party pale Konde Gang Village, basi huyu ndio ambaye anatakiwa tumzingatie zaidi, kwa sababu ndio atakuwa mshikaji wake wa damu na hakuenda pale kwa maslahi zaidi. Unafikiri Harmonize amelenga kitu gani hapa? Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie ni amani yapi mawazo yako kuhusiana hiki.